Siku moja baada ya Rais William Ruto kukabidhiwa ripoti kutoka kwa jopo alilobuni la kuchunguza mfumo wa sheria unaosimamia mashirika ya kidini nchini, baadhi ya viongozi wa makanisa katika eneo bunge la Kanduyi wamepinga mchakato wa kutaka makanisa nchini kudhibitiwa na serikali, wakisema mchakato huo unalenga kudhulumu sauti ya kanisa nchini. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Alex Wekesa.
Baadhi ya viongozi wa kanisa kutoka eneo bunge la Kanduyi wamekosoa ripoti ya jopo kazi la Rais Ruto kuhusu mapitio ya mfumo wa kisheria na udhibiti unaoongoza mashirika ya kidini, wakisema hawakubaliani na pendekezo la kutaka kudhibitiwa kwa makanisa nchini.
Serikali isiingie ndani ya kanisa kulichokora na kuharibu. Tuko na pastors fellowship zetu. Kama kuna makosa wana approach chairman wetu, anajua kila mchungaji na kila kanisa. Kuna njia mingi za kuweza kurekebisha kama kuna kosa mahali.
Baada ya president kupokea ripoti ya Mackenzie, aliamua kwamba atachagua jopo ambalo litasimama kukagua makanisa hapa Kenya na kuondoa makanisa yote maovu. Na hapo nilipojaribu kutafakari, nikamuuliza Mwenyezi Mungu, nikaona kwamba hapo haiwezekani. Maana tunaambiwa katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 2 from verse 4 inasema kwamba it is only the spirit of God that will understand the things of the spirit. The spirit of man will only understand the things of man. Lakini hakuna vile roho wa Mungu, roho wa mwili huu ataelewa mambo ya kiroho. Na kitu kingine tunahitaji kuelewa kwamba madhabahu ya giza are very cunning. Na wanaweza tumia nguvu zao kuhakikisha kwamba hata mkienda hamuwatambui.
Viongozi hao makanisa wamedai kwamba kuna uhuru wa kuamini na uhuru wa dhamiri. Zaidi ya hayo, wametaka serikali kuliondolea kanisa la Kikristo lawama kutokana na makosa ya watu binafsi.
Kanisa zilifungwa registration kwa sababu ya mpendwa mmoja ambaye sitaki nimtaje, lakini huyo mpendwa bado anaendelesha tena, iko wazi mpaka leo. Mbona hawadhibiti huyo? Kwa hivyo kuna njia nyingi za kutambua kama kuna mkora katikati yetu kama wachungaji, lakini serikali isiingilie kunyanyasa kanisa.
Mungu amechagua watu walio kiroho. Kuna na manabii watakaosimama kukagua makanisa Kenya, jinsi inavyonena katika kitabu cha Ezekiel 34. I myself am coming down and I will judge between the sheep and the goats. Mungu mwenyewe ndiye ataamua, atatambua kanisa gani linalofaa na kanisa gani lisilofaa.
Ikumbukwe kuwa mauaji ya Shakahola ndiyo yalisababisha kubuniwa kwa jopo kazi la watu 17 kuchunguza mifumo ya kisheria na udhibiti inayoongoza mashirika ya kidini nchini Kenya kufuatia mauaji ya Shakahola, ambapo zaidi ya vifo 300 viliripotiwa na zaidi ya watu 600 kupotea. Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.